بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي يخشى ويخضع من يعبد ويطيب لمناجاته يسهى العبد ويرقد ولطلب الثواب يقوم المصلي ويسجد. سبحان كلامه سياح ولا يحتاج إلا أن يقال جد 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 للتسليم لمستقيم جد جد. من شبهه وعقل فلم يردد ما جاء في القرآن كفينا وما جاء في سنة نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد، أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ صلوا عليكم يا رسول الله، صلوا عليه يا حبيب الله، صلوا عليك يا مجتبى يا مرتضى يا مصطفى يا أبا القاسم يا رسول الله. والله ما طلعت الشمس ولا غربت إلا وحبك مقرون بأنفاسي، ولا جلست إلى قوم أحدثهم إلا وكان حديثك بين الجلاس، ولا رفعت الكأس من ظمأ إلا وجدت الخيال منك في الكاس. أحب النبي وأهل النبي وأزواج النبي وأصحاب النبي وأمة النبي هداة الأنام، وإني لأرجو بحب لهم من الله العافوة وحسن الختام. اللهم احسن ختامنا جميعا يا رب العالمين، يا رب العالمين، يا الله يا الله يا الله. Yehi zindagari tumuhara karume ya Rasul Allah, dar burwa upnu burwa tumuhara karume Muhammad ke merere ka tume eneo mani jagarite hadaratu kero keze pa kero tumshukuru jagarite omaya dini wafatike jagaya dini ahmadike jangri jangri ki jarmangaye gudkat ke haye Qur'ani ke kitabu sachete sunna ke hudahu sachete Muhammad ke nabii sachete maka ke lok ibada sachete jannati firdausi nuzra neemati hogaye. Sallu ala rasulillah. Habibi Rasulullah. Kuna siri na hili si jambo la ajabu. Hata Sayyidina Umar bin Khattab, Mwenyezi Mungu amwera, alienda kutabaruku dua kwa Uwaisul Karni amdadu min ahli Yaman. Kijana mmoja Myaman miaka 27, kazi yake anawachunga ngamia matajiri kutoka Yaman As-Sanaa kuja Madina. Umar akamtafuta, Mtume alishamtabiri yule kijana, Abubakar kamkosa, Umar akamtafuta mwaka wa pili akampata, akamwambia mimi nakuja kwako, wewe ndio Uwais? Naam. Fungua mkono, akaangalia, una mama? Naam. Basi ndio wewe. Akapiga goti akaombea dua. Omar, mimi nikaombea dua. Akamwambia wewe niombee dua, sitaki maelezo. Kwa nini sasa? Akasema wewe ukiomba dua ya msamaha wa dhambi Allah anakubali. Ukiomba dua mimi ninachokitaka kwa njia yako wewe, Allah anakubali. Jambo la ajabu, leo ingekuwa ni bid'a, ingekuwa ni uzushi, wangeleta watu porojo. Uwais akamwambia dua, kisha akamsomea ile hadithi maarufu katika Riyadh Salihin. Sayyidina Umar bin Khattab sahabihu jalil kaenda kuombewa dua na tabi'i ambaye ni Uwais al-Karni, si sheikh wala sio mwanachuoni wala mtume amjui. Sifa yake mbili tu, anakula cha halali, anamhudumia mama yake kumsafisha mwenyewe, basi hana jambo lingine zaidi ya hilo. Alafu aliugua mbalanga mwili mzima isipokuwa sehemu ya kwapa kushoto pakawa pana alama ya shilingi. Ana karama huyo. Sifa zake mbili tu, cha halali, anamsafisha mama mzazi. Jambo la aibu, bibi kikongwe kazaa mtoto mmoja, lakini anasafishwa na mwanaye kumzaa, hana mtu mwingine. Kwa sababu ile Allah akampa karama. Na wewe bwana akikwambia Mungu msamehe, ushasamehewa. Mungu mpe, ushapewa. Anaitwa Uwaisul Karni amdadu min ahli Yaman. Ni hadithi maarufu. Nikipata wasaa na muda nitakuja kuisherehesha hii hadithi, nielezee maajabu ya Uwaisul Karni pamoja na Sayyidina Umar na mambo aliyofanya, kwamba zipo karama lazima uchukue kwa mtu mwingine. Acheni ujeuri msiojua kusoma, acheni ujeuri wenye kukariri kariri, tuache ufedhuli.
Yako mambo lazima uende kwa mwenzio usaidiwe. Wewe nani usisaidiwe? Nani wewe usiombewe dua? Nani usipewe msaada? Wewe kama nani? Man anta? Wewe unajua kila kitu. Wewe kwa hiyo kama unajua kila kitu basi wewe tukuite ndo Mungu. Maana fedhuli, mwenye kujua kila kitu ni Allah. Mwenye kujitosheleza ni Allah. Wewe nani unajitosheleza? Ndio maana sisi watu wa tarika, ahlu tasawuf, ahlu murid, katika maneno ya mzee wetu Ali Baghdadi rahimahullah, huyu ni wali mkubwa kabla ya Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu asirahu al-aziz. Maana tasawufi imeanza kwa Ali Baghdadi, Iraq, Basra, kisha akahamia Kufa, alafu akaja Ahmad bin Rifai. Abdul Qadir hajazaliwa hapo, huko sio uwanja wake. Anakuja kuzaliwa Abdul Qadir juzi tu, hawa washakufa. Na hawa ndio waasisi wa tasawuf na tarika. Wao wanasema kwa kila mwenye heri iliyokuwa safi na utakaso uliokuwa mzuri unapaswa kuchukua kwake japo hata jambo moja kwa kupiga magoti. Adabu hiyo. Ushahidi ninao, kitabu kipo, na huyu Ali Baghdad amewahi kukutana al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahlus Sunna wal Jamaa, uso kwa uso washawahi kukutana, na akamsifu Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jamaa, akaandika maneno ya kutisha makubwa mno ya kumsifu. Hawa wana ilmu, huyu mcha Mungu, huyu mtu halali, huyu mtu ana huruma, huyu mtu ana karama, huyu mtu vidole vyake vinawakataa. Asiyojua kusoma atabisha. Sufi tu huyo, sahibu dua. Sasa mambo kama haya, karama zipo. Na kinachoniuma kwa makazi ya Mbagala, na mimi mkazi wa Mbagala, Mbagala yetu chuma ulete imezidi. Inna lillahi. Mbona hapa siwasikii nyinyi? Alafu mnacheka. Inna lillahi. Mama zangu wengi wanauza mboga mboga, Sheikh Ibrahim Bakon na Sheikh, sisi watu wa huko Zakem, bahati mbaya wapo mpaka hapo, mpaka kwetu Charambe, mpaka Chamazi. Shekhe, watu wanauza mboga mboga, vitumbua na vibajia na visheti, shekhe hawapati faida. Ukweli uongo? Wanauza supu shekhe saa 7 za usiku shekhe, wanarudi saa 10, hamna faida. Sisi watu huku huku. Mama mmoja ananishtakia anauza mapupu shekhe, miaka 10, hata TV ya laki hana, analia, yuko kule Mbande. Chuma ulete anapomchezea. Leo kaibiwa 2000, leo 5000, leo 10,000, leo 5000. Amepiga watoto wake wote kwamba aliwahisi kuwa wezi. Nikamwambia hawa sio wezi, kumbe ni tarasimu jabali za wanga. Dar es Salaam yetu hii na hii Mbagala yetu, kuna watu hawataki kazi, kazi yao kuibaiba kwa ujanja ujanja. Uongo kweli? Tuna wengine wazee ovyo, wengine vijana wa ovyo, wengine mashehe kama mimi. Kimwona kiselaini, salamu alaikum, naomba nyanya nijalie pamoja na kitunguu nijalie. Nani? Mwizi mkubwa wewe. Anakupa 5000 nampa 10,000. Kanzu laini safi kama anakshibanda anawaka. Anafadhuli Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wewe mwongo wewe. Tabia mbaya. Sasa haya mambo haya kuanzia kule Kichemchem, Zakhem, njia ya ng'ombe, mgeni nani, Mbagala yetu hiyo na baadhi ya maeneo mengi yote, kuna tabia ya kupotea potea hela.